Mimi niliposhikwa kupelekwa pale, nikajaribu kufikiria sasa hawa wanajua hii ni nini wanasema. Na mimi pia hata mimi sikuwa najua vizuri hiyo ni kesi ngumu namna hiyo. Mm-mm. Nilikuwa nafikiria tunaweza kaa hapo na nimuulize, kweli wewe ni rafiki yangu, aseme yes or no,
Mmalizane.
Tumalizane, kwa sababu haikuwa imefika hapo. We mimi sasa hiyo siku ili nakumbukanga hata saa hii, na hiyo siku siwezi sahau hata hiyo siku yenyewe na date, sababu ilikuwa 16 April of 2018, ilikuwa ni siku ya Monday. Kashikwa na huyo askari alikuwa anaitwa Gitau, kanipeleka na ndipo andikiwa. Kesho yake asubuhi ilikuwa date 17, nikapelekwa kotini. Nikaenda nikasomewa plea, nikakataa sababu mimi naambiwa ile kitu naambiwa pale kwanza sio ile walikuwa nasema tena, imekuwa tena imewekwa uzito ingine mbaya sana.
Walikuwa wameandika nini?
Walikuwa wameandika vitu zingine hapo.
Nini hizo?
Sasa si ati ni rafiki. Sasa walikuwa wanasema nilishika huyo msichana.
Kai.
Sijui kama unaona. Haya, lakini statement ilikuwa tofauti kidogo.
Ya nani sasa?
Ya msichana, sababu msichana alielezea. Sasa msichana kuelezea, naye mamake naye akaelezea kivyake. Ikaenda sasa ikakuwa ni kama wanaleta kitu moja wote wawili.
Msichana alikuwa anasema aje? Alikuwa ameandikisha aje kwa
Msichana alikuwa anasema ni rafiki yangu, yeye alikuja kutembea, katembea kwetu na E, alikuwa anasema kwetu, then alikuwa anatembea kwangu, na hiyo singekataa kwa sababu walikuwa bado wanatembea.
Si kwako, kwenyu.
Sasa ile kitu nilikuwa mimi nakataa ni urafiki, lakini mimi sijui. Sasa mimi pale naenda kuongea ukweli, hiyo ukweli haijulikani hapo.
Hapana.
Wao wanaona ile kitu imeandikwa pale, hiyo ndio sasa wanakauka nayo.